Yo, what up, it's your boy Brycesz again, yule bingwa wa stories za michano na culture from East Africa, Tanzania bana, ikiwa ni mwendelezo mkali kabisa wa Culture Hustle bana, ikiwa ni episode 2, na kama nilivyoandika kwenye Instagram bio yangu kwamba kutakuwa na series mpya ya Culture Hustle, link utaikuta pale chini ya bio. So yeah, let's get it. Episode 1 tulikuwa tumeongelea your boy 21 Savage kwamba kwa nini watu wengi wanamuogopa 21 Savage. So yeah, episode 2 tutaongelea album mpya ya Conboi. So kama ametoka about your boy Conboi bana, Conboi amekuwa inactive kwa muda mrefu kidogo hapa Instagram na kwenye mitandao ya kijamii akiwa kimya kwa muda mrefu. Watu wakasema kwamba mbona Conboi tangu mtoa ngoma yake ya mwisho ya Bonanza amekuwa kimya kwa muda mrefu hivyo, wengine wakawazana kwamba labda your boy Conboi ameweza kupotea, ila Conboi baada ya kukaa muda mrefu kimya ameweza kuja na vitu mbalimbali, vitu vikali na vitu vya maana. Bana, tunakumbuka ngoma ya mwisho ya Bonanza ndo ngoma ambayo ilikuwa kama imefunga ile kurasa za nyimbo za your boy Conboi. Na Conboi alivyoenda inactive kwa muda wa miezi kama mitatu hivi au miwili, ameweza kurudi na album au tuseme EP mpya kabisa ambayo inaitwa True Story bana, ambayo ina ngoma tano. Ngoma ya kwanza ikiwa inaitwa About Me, ngoma ya pili ikiwa inaitwa Hawajui ambayo ameimba na Tafi, bana, ngoma ya tatu ikiwa inaitwa Birthday ambayo ameimba na Ibra Nation, na ngoma ya nne ikiwa inaitwa Mayday ambayo amepiga pamoja na Mnyamwezi J Mo, na tano akiwa ameipiga peke yake inaitwa Nobody. So leo kwenye video episode 2 nigga, tutaenda kuiongelea na tutaenda kuianalyze hii album nigga, na tutaiongelea vizuri kiundani. So make sure you stick around. So kama kuna ngoma unaielewa then utajua nini kimeongelewa katika hiyo ngoma. So kabla hujaanza hii video, please naomba ucheki hapo chini kama umesubscribe, na kama hujaicheki ile video ya episode 1 ya 21 Savage, then unaweza ukaingia kwenye channel au unaweza ukaitafuta hiyo video iliyoandikwa hapo juu. So yeah nigga, let's get it. Ngoma ya kwanza kabisa kwenye EP ya True Story bana, ngoma inaitwa About Me. Bana, kwenye About Me ni ngoma fulani hivi kigongo kikali sana ambacho Conboi ameweza kuongelea kidogo vitu vitatu, ikiwa ni maisha yake ya kila siku, akiwa ameongelea pia kutokufika sekondari, pia ameongelea kutengwa na familia. Bana, tukianza na maisha yake ya kila siku bana, your boy Conboi ameongelea hustle zake, jinsi anavyopambana kila siku kwenye maisha kwenye ile ngoma, na akiwa anasema kwamba kila siku ana hustle, kila siku anapambana ili kupata riziki, you know what I'm saying? Na hii ni kawaida kwa Conboi. Conboi anapenda kuongelea vitu fulani hivi ambavyo vinatokea kwenye real life situation, na sio kama marappers wengine kama akina Young Lunya na nani, ila sio kwamba anakuwa offensive, ila hiyo that's the real truth. Ukimuuliza mtu yoyote ni kwamba your boy Conboi huwa ana tabia ya kuelezea vitu fulani hivi ambavyo vinatokea katika maisha, na sio kwamba anaendelea kubrag brag vitu vya ovyo ovyo ambavyo vinaweza vikawa labda vinatokea mtandaoni na shit like that. So pia Conboi ameongelea kutengwa na familia bana. Kutengwa na familia kwa Conboi, hii ni pamoja na kama maisha ambayo amewahi kuyapitia, kwamba amewahi kutengwa na familia kwa sababu ya baadhi ya vitu anavyovifanya. Bana, hii ndio main reason ambayo isababisha your boy Conboi kutoweza kufika sekondari, na kama umesikia kwenye ngoma ya About Me, your boy Conboi ameongelea ile issue ya kutokufika sekondari. So yeah nigga. Ngoma ya pili ikiwa ni Hawajui ambayo amepewa pamoja na Tafi. Bana, Tafi ni producer mmoja hivi mkali sana, ila so producer ambaye amevuma sana hapa nchini Bongo, ila yeah. So kwenye ngoma ya Hawajui boy Conboi ameongelea vitu viwili ambavyo ni kwanza hustling za muziki wake. Bana, unajua kwamba Conboi ni moja ya rappers ambao wana hustle sana kwenye game na wanapambana iwezekanavyo kwenye game. So yeah nigga, ameongelea hizo hustle zake za daily, kwa sababu tunakumbuka kulikuwa na group fulani inaitwa OMG. Kwenye OMG kulikuwa na Simon Swags, your boy Young Lunya pamoja na yeye mwenyewe Conboi, umeona. Na ukicheki kwenye kama analytics za kupanda na kuwa famous kwa haraka, tumecheki kwanza pale kuna Young Lunya ndo alitangulia, akafuata Simon Swags na anafuata nyuma Conboi. So Conboi ni kama bado ana hustle kufanyaje, bado ana hustle katika muziki wake, ushanjua. Kila siku siku zinavyozidi kwenda, your boy Conboi anazidi kuongeza hustle katika muziki wake, na that's why anasema hawajui kwamba hawajui mimi nafanyeje hadi na hustle kwenye muziki, hawajui hustle zangu za muziki. Wenyewe wanaona tu kwamba yeah, Conboi ameimba Bonanza imekuja, yo your boy kaimba Till I Die imekuja imehit fresh. So hawajui nini huwa kinatokea Like behind the camera or behind the mic, you know what I'm saying? So yeah. Na issue ya pili ikiwa ni maisha ya nje. Boy Conboi ameweza kueleza kwamba so kila mtu unavyomuona kwa nje uzani kwamba atakuwa hivyo hivyo ndani. Your boy Conboi kwa nje anaonekana kama mtu fulani simple, ila katika ile ngoma ya Hawajui ameweza kueleza kwamba yeye kwa ndani ni mtu fulani complex fulani, anapenda, ana hustle, umeona ana hustle katika muziki. So yeah, ngoma ya tatu kwenye EP ya True Story ya Conboi inaitwa bana, inaitwa Birthday. Bana, hii ngoma ni ngoma ambayo your boy Conboi alimwimbia tunaweza kusema kama mchumba wake ambaye alimisi kwenye birthday yake. Umeona ni kwamba your boy Conboi anaeleza kwamba alipanga mambo mengi sana na mtoto mkali kwamba atafanya hichi na hichi na hichi, lakini akaja kukumbuka kwamba vyote alivyopanga na mtoto mkali ni kwamba vinahitaji hela. That's why my nigga was hustling out here, you know what I'm saying? Alikuwa na hustle huko nje, alikuwa na hustle kutafuta hela, na mpaka anasema kwamba siku ya birthday ya mpenzi wake imefika na Conboi hakuwepo. You know what I'm saying? So wakaimba ile ngoma akawa amededicate kwake kwamba ana hustle kwa ajili yake, so hata kama amemiss birthday yake, ipo siku atakutana na ataweka mambo fresh, you know what I'm saying? So yeah, na hii ni ngoma ambayo pamoja na wauni wengi kitaa wanapenda kuidedicate kwa wapenzi wao kwamba usione kitu fulani kinatokea ni kwa sababu mimi bado na hustle huko nje na keep myself busy so that I get that fucking paper, you know what I'm saying? So yeah, hiyo pia ni moja ya issue ambayo Boy Conboi amegusia kwenye ngoma yake ya Birthday bana, ambayo ameimba pamoja na Ibra Nation. Bana, tunaambiwa kwamba Boy Conboi na Ibra Nation pia wana uhusiano mzuri wa karibu, ule uhusiano fulani hivi wa karibu ambao tunasikia kwamba kuna EP au album ambayo Boy Conboi ametoa pamoja na Ibra Nation yote, na tumeona wamepiga kama collab fulani hivi, album ya collab. Hii ni kawaida sana kwa wasanii. Tunakumbuka hata kuna ngoma, kuna album inaitwa Nobody Safe ambao wamepiga Rich the Kid pamoja na Young Boy NBA. Kama hujaisikia then nitadondosha link hapo chini. So yeah, this makes us see that this nigga Conboi pamoja na Ibra Nation wana chemistry fulani nzuri. So hata hivyo mbele ngoma ya Birthday bana, vitu vilikuwa moto moto, yani vitu vilikuwa fresh, maana ngoma yenyewe ni kali, you know what I'm saying? So yeah. Bana, sasa huu ni muda wa ngoma namba 4. Bana, ngoma namba 4 ni moja ya ngoma ambazo kwenye EP ya True Story imeweza kunigusa hata mimi mwenyewe. Ngoma inaitwa I Made It ambayo amepewa pamoja na J Mo. Bana, hii ngoma kuanzia verse, beats, mixing, kila kitu kimekaa fresh, na hata pia collab aliyopewa na collab mtu aliyopewa bana, imeenda fresh sana bana. Kwanza ukisikia ngoma inaenda kwanza kama mtindo fulani wa old school bana, mimi siwafichi bana, lazima niongee kweli mbele ya subscribers zangu bana. Tarehe 1 nilikuwa nasikiza ngoma and I was like, nakumbuka ilikuwa mkesha ile watu wanapiga mabaluti nini, and I was like, damn bro, this song giving me motivation. That's why I was like, nigga, lazima nianzishe series, and hii ngoma inanitia moyo. So yeah, yani hii ngoma inakuwa kama ina spirit fulani hivi bana, anakwambia hata kama niona kama nimepata kidogo, ila nigga ni I made it. Kwa hiyo kuna niggas out here bado wana hustle kupata kile kama nilichokipata mimi bana. Tunaona kuna rappers bado wadogo wana hustle nini, wana hustle, wengine ambao wapo 1K subscribers, unaweza kusema ni wachache, lakini bado wana hustle. Ukishakubali kitu kile ulicho nacho unajiona kwamba nigga I made it nigga, you know what I'm saying? So yeah, kama hii ngoma pia imeweza kukugusa hii I made it, then unaweza ukaandika comments hapo chini, nita react nigga, na so si kwa sababu unaambiwa kwamba hii ngoma mfano angepewa rapper wa nje apige pamoja na Conboi na tuje tusikilizishwe sisi wa Bongo from Bongo Land Tanzania. Hii ngoma sasa ni kama kuna mtu angekubali kwamba ni Conboi aliimba, maana ngoma kwanza beat, style ya kuchana aliyochana yo boy Conboi ni style fulani hivi ya USA, ni style fulani hivi kama ya kina Migos fulani hivi, kwamba labda angepata kama Quavo fulani hivi ukisema kwamba Conboi sio aliyeimba bana. Ngoma ya Nobody ni ngoma kali sana, na tukumbuke kwamba hizi ngoma zote tunazoziongelea hapa Conboi amehusika katika production, sio kwamba amechana verse tu na kupewa mabiti, hapana, ila katika utengenezaji wa beat, production of the beats, your boy Conboi amehusika. Ndio maana kama ulisikiza kuna interview fulani hivi Due alikuwa pamoja na Conboi akauliza nini kilicho kupiga kinanda, ajifunza production, ajifunza kupiga gitaa. Tunakumbuka alimwambia Due kwamba Cheki hiyo album moja isikiliza, then nitadondosha hapo chini, kutakuwa na linki ya kwenda kwenye hiyo album, umeshajua. So yeah, link ya Audiomack. Yeah. So episode 2 ya Culture Hustle imeshaisha na tumeshafunga kazi. Your boy, episode 3, your boy Brycesz must come up with a new shit. You know what I'm saying? So episode 3 I'm come up with bifu la Young Lunya na Conboi. Bana, kama unataka kulisikia fresh hilo bifu la Young Lunya has arrived, you know what I'm saying? So yeah. Then kama umefika mpaka mwisho wa hii video nigga, then I thank you a lot. Ebana, nakushukuru sana. Ebana, peace. Usisahau ku subscribe hapo chini, usisahau ku share, usisahau ku comment. Then ukicomment na kuhakikisha kwamba nita reply, naweza nika react. Then unaweza kanicheki Instagram kwa page yangu ile kama kawaida ya _.Brycesz. Then unaweza kanifollow, unaweza kani DM, mimi najibu kila mtu, unashajua. So yeah nigga, make sure you subscribe down there. Yeah.